Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala musife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ndugu Muislamu, ndani ya aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atushauri sisi waumini tuwe ni wenye kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu wasia wa takwa haujaanza kuambiwa mimi na wewe peke yetu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuwahusia wale ambao kwamba waliokuwa kabla yetu sisi, akituambia walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, bila shaka tumekwenda kuwapatia wasia wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi, na vile vile tumewahusia nyinyi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama vile vile alikwenda kuhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo kama hili la taqwa, akiambiwa ya ayuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin, ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala usiwatii makafiri na wanafiki. Hii ni ishara tayari ya kutujulisha kwamba hii takwa ni jambo zito ambalo kwamba atakiwa awe nalo Muislamu. Na takwa maana yake ni kujiwekea kizuizi baina yako wewe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuepukamana na makatazo yake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala asikupate isipokuwa ni pale alipokuamrisha, na asiwe ni mwenye kukupata pale alipokuwa ni mwenye kukataza. Hii ndiyo takwa. Tutambue ndugu zangu Waislamu kwamba at-taqwa ndani yake iko na faida nyingi, ambapo kwamba Muislamu pindi atakapojipamba na sifa kama hii, basi atakwenda kuzipata fadhila nyingi ambazo kwamba zinapatikana katika takwa. Fadhila ya kwanza aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoipata yule mtu ambaye kwamba atajipamba na sifa kama hii, fadhila yenyewe ni kutakabaliwa amali zetu, ili Muislamu awe ni mwenye kufaidika na amali anazozifanya, ima sala au saum au sadaka au zaka au wema wowote anaokuwa ni mwenye kufanya Muislamu kama huyu, basi ili awe ni mwenye kufaidika ni lazima awe ni mwenye kutakabaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo faida atapata katika amali yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwatakabalia wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Kwa hiyo ili amali zetu ziwe ni zenye kutakabaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tujipambe na sifa ya ucha Mungu. Fadhila ya pili, ndugu zangu Waislamu, kwamba takwa ni sababu ya kufunguliwa milango ya riziki. Ikiwa Muislamu au mwanadamu riziki yake iko riziki ya matata, au anakuwa ni mwenye kupata riziki kwa tabu, riziki ambayo kwamba haina baraka ndani yake, basi ashikamane na sifa ya takwa. Sifa kama hii anayejipamba, Allah Subhanahu wa Ta'ala achukua ahadi ya kumpatia riziki. Asema Alhaqu Subhanahu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, na lau watu wa kijiji wangelikuwa ni wenye kuamini na wakajipamba na sifa ya uchamungu baada ya kuamini kwao, basi la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwafungulia baraka Katika mbingu na vile vile katika ardhi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atatoa baraka za riziki yao kutoka mbinguni na vile vile atatoa baraka ya riziki yao kutoka katika ardhi. Kwa hiyo ili Muislamu awe ni mwenye kupata baraka katika riziki yake, ajipambe na sifa ya uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia njia ya kutokea pindi anapokuwa na shida, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na vile vile anakuwa ni mwenye kumruzuku hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui, ni mwenye kutarajia. Tumalizie fadhila ya mwisho inayopatikana pindi Muislamu anapojipamba na sifa ya uchamungu. Asema Alhaqu subhanahu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia katika mambo yake yawe kuwa ni mepesi. Yule anayojipamba na sifa ya uchamungu, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia kwa kila mazito anayokuwa ni mwenye kufikiwa, Allah subhanahu wa ta'ala humfikishia wepesi. Kwa kila tabu ambazo kwamba humfikia, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ndani yake kuwa na wepesi. Ndipo katika aya nyingine akisema, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutoa, man a'ta wattaqa, atakuwa ni mwenye kutoa na akawa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa kwake, wasaddaqa bil husna, na akawa ni mwenye kutoa kwa uzuri kabisa, basi fasanuyassiruhu lilyusra, tutakuwa ni wenye kufanya wepesi katika mambo yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia katika mambo yake kuwa mwepesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.